Gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na wĩrĩ wa Roho.
Auntie, nimekuletea chali yangu. Kata nikumchonge.
Ah, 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 ah. Hawezi karia hii. Karia ile ya blue huko. Karia hiyo. Karia hiyo. Unaweza kuniletea vijana kama huyo? Gatwiri.
Si ni chali yangu.
Umeamua kuniletea saitani kwa nyumba yako.
Ati.
Unamwangalia venye amekaa. Mtu amejichora huku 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 anakaa kadevo kagowe.
Si, si yeye.
Gatwiri. Umeamua disrespect unaniletea hadi kwa nyumba. Gatwiri. Ye? Unajua sasa huyo mtu amevalia aje? Mtu yupi anakuja kuona msasa wenyewe akiwa amevalia kinyasa? Kinyasa, Gatwiri.
Si ni swaga.
Swaga gani? Swaga gani? Swaga guria. Swaga gani Gatwiri?
Anakuanga
Anakuaga nini? Anakuaga nini? Nidanganye.
artist.
Hadi wa maartist wa kitu pia yatatokea. Mimi artist mwenye najua ni Christina Shusho. Wengine siwajui. Kama hivi wimbo za kushukuru Mungu na kumdhadhia mimi sijui. Hiyo sio artist. Hii ni anakupenda nini?
Ananipenda.
Mapesa utakula.
Anasikia ni wewe auntie, acha kushout.
Ni siasikie. Kwani anaweza fanya nini kubwa? Nini anaweza atanipiga sasa? Si basi mwambie kuja nipige.
Niacha.
Akuache. Huyo mtu mbaya hata akiweza kuacha siwezi sikia roho vibaya. Siwezi. Kitu baya hiyo. Hiyo ni kitu baya. Anachora chora aje huku anakaa ni kama makaa. Kijana, nimesikia wewe ni artist.
Yeah.
Artist wa nini?
Mi ni tattoo artist.
Hey! Hati umesema nini?
Mi ni tattoo artist.
Kwani hausomagi Biblia? Usomagi Biblia? Kocha nikusomee Biblia. Thank God hata nilikuwa nimepitia hiyo verse asubuhi. Ni Leviticus 19 from 27 to 28 ukiendelea. Sawa? Acha nikusomee. Ni kama wewe hujui Mungu wewe. Do not cut the hair on the sides of your head. Angalia, makosa ndio hizo zishawaza. Ushawaza na makosa ndio hizo. Or trim your beards. Hizo beards hazikuwa hivyo, unajua zilikuwa refu. Usha trims. Or tattoo, hapo ndio hata maneno hata siendelei. Tattoos. Hizo sio tattoos, hizo umeji angalia, angalia, angalia umeandika angalia. Ni kama Mwakenya, angalia, angalia. Sasa baba yakosa, wacha nikuulize, ulipata compensation ngapi? Ulipata compensation ngapi?
Nilipita.
Ulipita ni pass ngapi? Kupita hata wa 19 akiulizwa atasema alipita. Na wa 28 bado watasema alipita. Na mwenye alipata 40 out of 40 atasema alipita. So kupita kwako ni it is mkirea relatives. Ulipita, hukupita. I'm sure we hata handwriting yako ilikuwa baya. Ilikuwa baya ndio maana ukaona, ukuona kuja kuonyesha watoto wetu kupotea. Angalia. Tarumbeta ikisaria kama saa hii. Iria utasema nini? Eh? Na Biblia yenyewe imekuambia you are sinning. Hata niseme ati ninaanza sasa kukupigia magoti niambie Mungu akusamehe. Hawezi kusamehe, uko na makosa mingi. Angalia guy, Gatwiri. Yaani kama huwezi tumia akili. Nyukwani Osho alikatalia Australia. Angalia sasa vitu unaniletea. Aibu. Aibu. Ana nini? Si umalize cha unasema na.
Ananipenda.
Anakupenda mapesa ndio nimekuuliza mapesa unakula. Mapesa ndio unakula. Na unaniletea kitu bad kama hii. Na usikalie hiyo kitu kama uko comfortable ni kama ulinunua. Kwa sababu hata sijui ni madhambi gani umeniletea huku. Madhambi baya. Siwezi taka. Siwezi. Gatwiri umeni disrespect kuniletea mtu kama huyo kwa hii nyumba yangu. Na venye nimelala wiki mbili nikifast and not drinking. Nikiomba Mungu akusaidie upate bwana wa akili. Nilidhani ati wapate utakuwa umepata akili upate mtu ako na class, mtu anakaa vizuri. Sasa hii nini unaniletea? Kitu bad. Kitu. Tabu niondokeani.
Tuende shopping kwa gari basi.
Shopping gani? Mimi sikusema nataka shopping. Mimi sikusema nataka shopping. Sikusema nataka.
Acha tuingie alafu aende.
Nataka. Ah, piteni haraka. Simupite. Ai. Mtoto nimemlea na maadili. Nimemwambia twende kanisa amekataa.
Biblia ndio hiyo imemwambia ukweli ukweli, vitu kama hizo zinakataliwa. Sasa angalia. Sasa hata Mungu atasema nini? Mungu ataniona ni kama I do not know how to raise the kids. Na mimi I have done my works. Mtoto akiamua kukuaibisha, atakuaibisha kabla ya saa 6 mchana. Ati auntie tumekuletea shopping. It's like the other ones have been pissed me like little. How? Kwani watu wanibebaje? Shopping ni nini? Sasa hiyo ndio nikunitishia ama?
Auntie,
Hello mom.
ndio isho kwa.
Hii ni yako. Ningependa kujua zaidi, but naelewa pia religious na tattoo haziambatani hata kidogo. So asante kwa kuni welcome kwa boma yako tena. Yeah, na alafu Gatwiri, ile pesa nilikwambia nakutumia na ile pesa nilikuwa nimekuambia ya kufungua shop yako, nita make sure umeipata. Alafu mahali nimeweka gari iko safe kweli? Oh, sawa sawa basi. So,
Ha, mi my son hata usini explain sana. Unajua wewe ndio huku ni guess. Ah, wewe ndio huku nielewaje nilikuwa nasema. Mimi nilikuwa ninasema, nilikuwa tu ninahifadhi Biblia chenye inasema. Me have nothing against you. Mimi. Ha! Mimi imagine na my is my own business 100%. Mimi sina ubaya na wewe. Watu ukijisikia utakuwa unakuja huku kila siku. Usiwahi jali, mimi ni Biblia tu nilikuwa nakusomea, mimi sina ubaya. Sina ubaya na wewe kabisa kabisa.
but nakuelewa mom, nakuelewa kabisa.
Ndio maana nakwambia mimi sina ubaya na wewe. Kila siku ukitaka kukuja, hata huyu msichana tunaweza agree. Uniambie uko na gapi? Tumunadi hapa kama munada.
Acha nimsindikize.
Enda munaenda for wewe enda tu, bora usikae sana. Bora saa 4 ya usiku isikupate kama bado uko nje.
Sawa, asante.
Sawa, asante auntie. Ati saa 4 hujai niacha nikae.
Wewe nimesema saa 4 isikupate nje. Ni nini kwani usikii? Kumbe huyu kijana alikuwa anakaa brainless, kumbe ako na akili. Guy. Alikuwa anakaa mtu fucking na mtu. Kumbe ako na akili hivi. Haya. Kumbe usiwahi judge a books by its covers. Cheni. Ha! I knew the fruit does not fall away from the tree. Guy, kwani umerudi?
Ameniambia kuna hizo mainki zake za trench zimefika. Akasema sasa acha aziendee huko na huko
We kwenda, mbona huku niambia huo mtu hakuna mapesa, ukawacha niro niro my mouth.
Anakuanga na pesa, ako na duka tano huko tao. Lakini
Sina kuaga pesa ngapi hizo duka ukiangalia hivi ukiangalia?
mi sijui. By the way, aliniambia atanifungulia duka ya kuuza manguo na viatu.
Ya pesa ngapi?
Nilimuitisha 200,000.
Wewe ni mjinga, muitishe 500. Muitishe 500,000. At least hata ukinipatia kamia pia mimi nijisukume. Ukichukua hiyo ingine mimi sina ubaya. Mtu aitishagi kidogo, itishe 500. Ni
Sasa mbona unataka nichukue pesa yake na umemkataa?
na siti.
Si umesema
We, mi sijamkataa. Why? Do not take more than anikelea words. Why? Mi sijamkataa, mumesikia nimesema nimemkataa? Mimi I was just like any parents, guards, you, like kelea bad. Unasikia? Na nikuuliza mpaka harusi.
hatujapanga harusi.
Wewe, unangoja nini? Nikushindwa umeshindwa kupanga harusi. Nikusaidie. Niite Wamere tu aweze kupanga harusi. Kwa nini hamjapanga?
Harusi ya
Kwenda. Harusi ya nini? Si harusi yako na yeye. Ama unataka kuolewa na nani? Unataka kuolewa na nani wewe? Si huyo ndiye akiolewi yako. Kwani unalalia masikio? Si ndio huyo mzee akuwa unaenda kutafuta mzee mwingine kwa nini? Akufungulie biashara. Akufungulie biashara. Eh? Ako na magari na mshua atakupatia moja. Alafu unaniambia ati harusi ya nini? Are you foolish? Are you foolish? Acha ujinga. Tabu niambie unataka harusi inakaa aje nianze kukuparamsia sai.
na kinguo kama cha princess hivi nikitembea hivi kiki.
Kina mikono ama hakina? Nianze kuitisha kwa wadhifora.
Kuna mikono inafunika mpaka hapo kwa crew neck.
Lazima ufunike hadi huku watu wasione chigo yako. Chigo yako ni ya bwana yako. Na bora usichorwe hizo vitu. Si ati nimesahau. Si ati nimesahau. Si ati nimesahau Gatwiri.
Sawa.
Utafuata mama yako Australia. Nakwambia hivyo. Utajua kwenye Australia but utafika. Wacha nitapaga hiyo harusi yako. Harusi ni next month. Unasikia?
Eh?
Mwe? Harusi ni next month.
Sawa basi.
Ye, unaolewa by force, unatafuta mwanaume mwingine. Ama unataka wao mapasu, hawa maozi, hao wenye hawana brains. Ya, kuna brains hata kama amechora chora huko, hata kama hana akili mzuri, ako nayo kidogo, ako na mapesa. Regardless. Acha nipigie baadhi fora.
Acha niingize hizi basi.
Igisa igisa, thanks kwanza. Lakini haka ni kagu. Nitajibaibea. Wacha nitafute baadhi fora.
Sawa.
Lazima hii harusi, na unasema ati harusi nini? Baadhi fora lazima tukupangie hii harusi. Kwani watoto nao kwani hawafikiriagi? Unapewa chakula hivi, shika kula kula na bado nikutafunie. Kwani ufikiri?